Hey, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. Hivi karibuni nilikuwa nimepata fursa ya kuweza kushiriki kwenye DevFestNairobi. Hii ni eventi kubwa ya developers pale Nairobi nchini Kenya, na inahusisha developers kutoka maeneo mbalimbali, wanaofanya kazi, ambao wanafunzi na wengi waliopata fursa kushiriki kwenye maonyesho haya. Nadhani ilikuwa ni jambo zuri sana kwa developers, na mimi imenipatia fursa mpya sasa ya kutafakari namna ambavyo makongamano ya developer yanachukuliwa nchini Kenya na vile ambavyo tunachukulia nyumbani hapa Tanzania. Ninadhani kwamba ilikuwa ni muda mzuri sana wa kwangu kujifunza na kupata exposure kutoka kwa wenzangu, lakini nilitaka kufahamu namna ambavyo wao wamefanikiwa kufanya haya na vipi faida ambazo wamezipata, na nikataka niweze kukushirikisha ili na wewe uweze kujua fursa zilizopo na wao wako hatua gani kutoka hapa sisi tulipo. Ungana nami sasa kwenye hii hapa video, na mimi nitakuwepo vile vile, nitarusha haya matangazo moja kwa moja kwenye podcast ya Yesaya Software Podcast, vile vile YouTube, na kama unanipata kwenye Google au Apple Podcast, vile vile Spotify, unaweza kunisikia hapo na kunipata uzuri kabisa nikikuonesha mambo niliyojifunza kwenye DevFestNairobi na fursa zilizopo kwenye makongamano haya. Alright, kwa hiyo nimefungua presentation yangu, unaweza kuona hapo upande wa kulia, na mimi niko moja kwa moja hapa kukupatia fursa ambazo nimejifunza kwenye DevFestNairobi. Lakini kabla sijaenda mbali, nilitaka nikufahamishe kwamba nini maana ya Google Developer Groups. Unaweza kuona kwamba iko somehow affiliated na Google, lakini si moja kwa moja kwa sababu Google Developer Groups ni community ambazo zinapatikana kwenye maeneo tofauti tofauti au miji tofauti tofauti duniani kote. Na hapa inaonyesha kwamba kuwepo kuna mashirikiano ya developers kwenye local context. Kwa hii hapa haina uhusiano moja kwa moja na Google, lakini ni developer ambao wanafanya kazi au wanazifahamu teknolojia za Google na vile vile wangependa sasa kukaa pamoja na kushirikishana mambo ambayo wanaweza wakayafanya kama developers. Kwa hiyo kuna kwa labda kuna new releases zimetoka. Kwa hiyo basi hawa watu watakaa pamoja, watajadili na kuona namna gani ambayo wanaweza kuelimishana kwa namna moja ama nyingine. Lakini ni kweli kwamba Google anasaidia au ana support hizi initiatives kutoka maeneo tofauti tofauti. Lakini hii haimaanishi kwamba haya makundi yana uhusiano wa moja kwa au yameanzishwa au yanashikiliwa na Google. Hapana, kwa sababu Google wamesema moja kwa moja kwamba kama kuna kuwepo kuna hizo yani mambo yote yanayofanyika wao basi hawatakuwa responsible. Hii inamaanisha kwamba wanataka kuona hizi jitihada za kukuza hizi Google Developer Groups au hizi groups za developer kutoka maeneo tofauti tofauti zinakuwa entirely na watu wenyewe wanazi own. Kwa hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanafanyika au mambo yote ambayo yatahusisha kwenye hizi community basi yako kwenye moja kwa moja yako yana nguvu ya wale developer wenyewe ambao wamezisimamia na kuzianzisha hizo groups kwenye maeneo tofauti tofauti. Na the fact that Google wako tayari kusupport initiative kama hizo, kwa unaweza kuona kuna vitu kama hivyo hapo. Anyways, nadhani kwa introduction hilo lilikuwa ni jambo zuri sana. Sasa nataka nikuoneshe vitu sasa nilivyojifunza kwenye DevFestNairobi. Na hatua ya kwanza ambayo nilijifunza ni kwamba bado tuko nyuma. Bado tuko nyuma ukilinganisha na vile ambavyo DevFestNairobi imefanyika. Ni tofauti ambavyo sisi huku tunafanya. Na hii ilinipatia hamasa kubwa sana ya kuweza kujua kwamba ni jitihada gani ambazo tunaweza tukazifanya ili kuweza kukuza na sisi mahusiano ya developers na kuziamsha sasa hizi hisia kwa developers wetu hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo kikubwa kwanza ninapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa timu ambayo iliorganize event ya DevFestNairobi. Na hapa nyumbani Tanzania, kumbuka kuna event ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu 2022 ya DevFest Dar es Salaam. Kwa hiyo hakikisha na wewe tayari nitaweka link nafikiri somewhere hapo ili uweze ku RSVP na kuweza kushiriki na kuwa sehemu sasa ya developers wa hapa nyumbani. Nataka nikupatie mambo machache ambayo wewe mwenyewe pia unaweza kuniambia, je, Tuko sehemu gani? Na mimi nimeweka tuko nyuma, lakini nisaidie na wewe kuamua kwamba tuko sehemu gani na nini tunatakiwa tukifanye kama developers wa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo nikianza na hii event, kitu kikubwa ambacho kilinishangaza sana, I say, kulikuwa kuna watu zaidi ya 3000 ambao walihudhuria DevFestNairobi. Hii hapa ni kitu ambacho sikuwahi kushuhudia kabisa kwenye mazingira ya kwetu, au kuimagine kwamba tunaweza tukaandaa event ya developer na kupata ushiriki wa watu zaidi ya 3000. Imagine. Kwa hiyo nadhani kwamba kuna jambo ambalo tunaweza tukajifunza kwa wenzetu hapa. I say, hii ni big shout out kwao kwamba ni kwa kiasi gani sasa tunaweza tukahamasisha vijana au watu ambao wana a common goal, hapa tunamaanisha developers, na kuwakusanya watu 3000 kwa sehemu moja. Unajua nimekuwa na organize event za hapa na pale na mimi nimechangia kwa kiasi fulani, hasa ukiangalia GDGs 2019 ya DevFest 2016 19, alafu pia vile vile DevFest ya 2021. Watu wakija kama 100 au 150, tunaona ni watu wengi sana ambao wameweza kushiriki kwenye DevFest. Lakini hapa tulikuwa tuna watu 3000. Kwa hiyo hichi kitu kiliniamsha sana. Yaani kilinipa wakati mgumu wa kutafakari ni hatua gani ambayo sisi tupo na wenzetu ni level gani ambayo wamefika. Na nikwambie tu, kwenye hao watu 3000 wote walioshiriki kwenye hili event, ukiwatazama nyuso zao, ukiwatazama maswali ambayo wanauliza, ni watu ambao wanajielewa, ni watu ambao wamekuja kwa ajili ya kupata knowledge. Kwa hilo nalo wenyewe lilinipatia wakati mgumu sana kuona ambapo tupo na wenzetu sehemu ambayo wamefikia. Kwa hiyo ninaona kwamba tuna jitihada kubwa ambazo zinatakiwa kufanyika, na vipi sasa tunaweza tukashirikiana pamoja na wenzetu na sisi kujifunza kutoka kwao kuweza kumove sasa kutoka hapa tulipo. Na nakukumbusha tena kwamba DevFest Dar es Salaam itakuwepo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Kwa hiyo jitahidi na wewe uwe sehemu, kwa sababu tunapoona wenzetu wako 3000 alafu sisi bado tuko 100. Kwa hiyo kuna jitihada. Developer mmoja ambaye unatakiwa kushiriki kwenye hii event ya DevFest Dar es Salaam na sisi kuonesha impact, kuonesha kwamba tuko wengi, lazima uweze kushiriki. Na hii haimaanishi kwamba wanaoshiriki ni lazima wawe wanafunzi tu. No, au wewe ukishapata kazi sehemu fulani basi unaona hizi event hazina maana tena. Ninakushawishi tena kwamba jitahidi, jitokeze. Hata kama uko tayari umekuwa employed, haimaanishi kwamba utakuwa huna kitu cha kujifunza. Yapo mambo mengi ya wewe kuweza kujifunza kwenye event kama hizi hapa. Na moja ya viongozi ambao wameandaa au GDG Nairobi wanafanya kazi Safaricom, kampuni kubwa kabisa na innovative pale Kenya. Kwa hiyo nadhani hata na wewe popote pale ulipo, nafikiri una nafasi bado ya kuweza kushiriki kwenye makongamano haya. Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya vitu ambavyo nimeviandaa pia kama matunda sasa ya kushiriki kwenye hizi event. Hapa nilikuwa nimekuwekea tu kwamba watu walioshiriki kwenye hii event ni zaidi ya 3000. Kama unanifuatia pia kwenye YouTube unaweza kuona hiyo, na hakikisha umesubscribe hapo kwenye YouTube ya Yesaya Software ili niweze kukupatia content kama hizi hapa. Sasa nikienda kwenye hatua inayofuata, nilijaribu kufanya analysis kidogo. Nini sasa matunda ya haya makundi ya developer au matunda ya jamii yana nguvu gani sasa kwenye mazingira yetu? Hili ni jambo ambalo niliona kwamba lina umuhimu tuweze kudiscuss pamoja. Na wewe pia unaweza kuniachia maoni yako kama unanifuatia kwenye YouTube, niandikie komenti zako kunieleza haya ambayo nimekuwa nikijaribu kufafanua, na wewe una mtazamo gani. Lakini vile vile kama uko kule Twitter usiache kunifollow @Yesaya Software. Ninataka nianze kukutajia sasa matunda ya jamii yenye nguvu. Haya ni mambo ambayo nimejifunza na nimejionea kwamba kuna kitu ambacho wenzetu wamefikia na namna gani yameleta matunda kwao. Kwanza, kuvutia makampuni makubwa duniani. Hili ni jambo kubwa ambalo lipo na linaendelea kufanyika nchini Kenya kwa wenzetu, kwa sababu nikiangalia lile jeshi la watu 3000, ukiangalia ule mwamko wa developer ambao wako nao kwenye nchi yao, nadhani ndio sababu haya makampuni makubwa kama Microsoft, Google, Amazon ndio maana wana ofisi zao Kenya na sio hapa nyumbani Tanzania. Wewe ukiona kama kuna mwamko wa hao developer, unaenda kwenye kampuni ambao developer hata hawaonekani, sidhani kama utaweza kufanya hizo initiatives. Hivyo sisi pia tunahitaji kuonyesha kwamba kuna developer, Kuna jeshi ambalo lipo linaweza likafanya kazi au likatumika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za duniani kwa kuwa sehemu ya problem solved. Kwa hiyo kama sisi hatuko katika sehemu hiyo, hatuonekani, sidhani kama makampuni haya yatapata mwamko au kushtuka kwamba kuna makundi makubwa ya developer ambao wako nchi ya Tanzania na wako tayari kufanya kazi. Kwa hiyo nadhani tuna kazi kubwa sana ya kuonyesha kwamba tupo na tuna uwezo, na nadhani kwamba pia ni kitu kizuri sana kufanya hili jambo au kuonyesha kwamba tuna huo uwezo, kwa sababu kama kila mtu atajifungia ndani na atafanya jambo lake, hamna mtu ataonekana kwenye hizi events au haya makongamano ya developer. Kwanza ile nani ule ubadilishanaji wa wabunifu tofauti tofauti nadhani pia unakuwa kidogo uko chini. Hata ile competition kidogo na yenyewe inakuwa iko chini, kwa sababu vitu tunavyovitengeneza vyumbani lazima vionekane, lazima viweze kupata audience na watu wengine wakaona kweli kuna kitu ambacho tunakifanya. Nadhani ili tuweze kuonyesha kwamba developer tupo na tuna ari ya kufanya kazi na tuna uwezo, lazima tuonekane kwenye haya makongamano. Tukionekana kwenye haya makongamano, watu wengi watapata interest. Nimeona pia kulikuwepo kuna sponsor wengi ambao walikuja pale. Achilia mbali haya makampuni ambayo yamewekeza hapo Kenya, lakini kuna haya makampuni kutoka nje ya nchi. Kampuni kama Postman inakuja ina support event kama hizi. Nadhani pia na sisi tukionyesha huo uwezo tutakuwa kivutio na kuweza kuwa sababu ya haya makampuni kuja hapa nyumbani Tanzania. Jambo la pili ni kuchangia sasa kukuza ubunifu na umahiri. Wanapokuwepo developer wengi, kuna kuwepo kuna ubunifu, kuna kuwepo kuna umahiri au professionalism inakuwa katika sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo nadhani hapa nyumbani Tanzania tuna jambo la muhimu kabisa kuhakikisha tuna support hizi initiatives za local developer, na sisi basi tuweze kuongeza ubunifu. Sio umetengeneza kitu chako huko chumbani unahisi kwamba hiki ndicho chenyewe tu, lakini ukikileta kwa wenzako wataongeza hiki, wataongeza hiki, wataongeza hiki, maana yake kile kitu kitakuwa ni kikubwa zaidi. Huu mwamko ni mzuri. Unaweza ukapata problem solving za complex situation ambayo inaweza ikakusaidia kwenye mambo yako. Kwa hiyo ninaendelea kukupa hamasa developer mwenzangu, jitokeze kwenye haya makongamano ili tuwe sehemu ya impact kubwa na kuweza kukuza ubunifu. Kwa ubunifu na umahiri huweza hukuzwa na haya makongamano. Nadhani pia unaweza ukawa sehemu hiyo ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa sehemu ya jambo kubwa sana hapo baadaye hapa nyumbani Tanzania. Hatuko nyuma, tunaweza tukasogea sehemu fulani na sisi tukasogea sehemu nzuri. Kwa nichukue nafasi hii tena kukukumbusha DevFest Dar es Salaam itakuwepo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Jitokeze na wewe uwe sehemu ya haya mabadiliko ambayo tunakwenda kuyafanya hapa nyumbani Tanzania. Jambo jingine ambalo nitaka niligusie kwenye haya matunda sasa ya jamii yenye nguvu ya developer, jingine ni kukuza fursa za ajira. Haiwezekani kwamba tukiwa tuna wigo mpana wa developers, ukiangalia nchi kama India, ukiangalia nchi kama Nigeria, hawa ndio sasa wanaofanya kazi za huko Ulaya, Marekani, wapi. Umekuta kipindi hiki unashuhudia kwamba kuna hizi remote jobs nyingi, kampuni mbalimbali. Kampuni kama TopTal hizi ambazo zinafanya hizo remote job, kuna Tunga, kuna Turing, zote hizi ni kampuni ambazo zinatafuta sasa developer ambao watafanya kazi kwenye makampuni ya huko Ulaya. Kwa nadhani pia sisi sasa kuangalia sasa ile kitu ambacho tunaita, sijui naweza nikaiweka hivi, lakini hem nijaribu kunielewa, hem nichukulie kunielewa kwa hiki nitachokuambia kwamba makampuni haya unashangaa kuhaya au wafanyakazi kutoka hizo kampuni za huko Ulaya inakuwa ni expensive, lakini ukija huku kwetu tunakuwa kama ni cheap, lakini hiyo cheap ya kwetu huku ni more expensive kuliko hata hizi kazi ambazo tunaweza kuzipata za local. Kwa hiyo nadhani kwamba kwa sababu haya makongamano yatakufunza wewe, utapata skills. Ukishapata skills means utaweza kuapply kwenye high paying jobs ambazo zinafanyika huko Ulaya na maeneo mengine. Kwa na sisi tuwe hub basi ya kutoa ajira au kutoa professionals ambao wataenda kufanya kazi kwenye makampuni ya huko nje. Na hizi fursa ni nyingi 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 sana. Kwa tuwe sehemu ya hizi changamoto. Na nimeshuhudia baadhi ya vijana wenzetu hapa nyumbani Tanzania wanafanya hizi, lakini tuongeze sasa ari kubwa kuhakikisha tunachangia na tunakuwa sehemu ya hiyo impact kubwa.
Jambo la mwisho sasa ni kukuza mahusiano. Hili na lenyewe ni muhimu. Una idea yako, una nini? Ukienda kwenye makongamano kuna people who will be interested to support some initiatives. Nadhani pia ukienda kwenye haya makongamano unaweza ukatengeneza mahusiano mapya au ukakutana na changamoto, ukakutana na developer mwingine ambaye yuko vizuri sana, ashaisolve hiyo problem ambayo unahangaika nayo. Basi yeye atakutoa hapo ambako umekwama, au sio? Lakini nilikuwa nimeweka angalizo kwenye haya mahusiano ambayo tunaweza tukayakuza. Unakuta kuna mtu mwingine unakuta yeye akifika pale anakuwa kama ni mnyonge, hutaki ku interact na wenzako. Usijisikie mnyonge, interact, salimia watu hivyo ili uweze kutengeneza hizo connection. Au mwingine sasa anakuwa ni too talkative, yani kila mtu unakuwa unaongea naye sana au unakuwa mjuaji sana. Hiyo na yenyewe sio nzuri, unaona kama vitu vya wenzako sio. Kwa hiyo jaribu kubalance hizo situation ili uweze kukuza mahusiano endelevu, au sio? Kwa hiyo haya ni mambo manne ambayo niliona kama ni matunda. Najua yako mengi, lakini kwa upande wangu mimi nilizani kama tukiweza kuyafanyia kazi haya, basi tunaweza tukaweza kufanya nini? Kujitoa hapa. Tutapata haya matunda. Tukiweza kujitoa kwenda kwenye makongamano, tukiweza kushiriki, kusapoti wengine developer, tuwe tuna developer wengi. Sio developer kazi. Nimekuwa nikiulizwa sana na watu mbalimbali, wananitumia bwana, nahitaji developer labda wa Laravel au wa JavaScript nini hivyo. Yaani unashangaa kumtafuta mtu ambaye ana uwezo vizuri kabisa, na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo hebu tujitokeze ili watu tujulikane. Mtu unaenda tu kwenye pool, unamselect mtu, unamrecommend hivyo. Kwa hiyo unakuta kazi zinakuwa. Unashangaa hata huyo mzuri mwenyewe ukimpata anakuwa ni mmoja, kila mtu anamgombea. Kwa hiyo nadhani tunatakiwa tutoke huko ili tuwe resourceful, ili eneo tuzalishe ma professional, ma programmer wa ukweli, tuende tukawa wakafanye kazi kwenye makampuni ya huko Ulaya. Sasa nimeandika hapa nini tufanye ili tuondoke hapa tulipo. Kwanza tujitokeze kukuza hizi local developers. Nimekuambia hii mara nyingi sana na naendelea kukusisitiza. Tuache kulalamika. Kuna sehemu kuna kazi, basi tuweze ukienda kwenye event we umekaa tu backbench au umekaa nini, basi be resourceful. Ikitokea kitu jitolee kuweka mambo sawa nini. Usianze tena kulalamika, kwenye ile event hamna kitu, watu wanaenda pale wanaongea. Wewe basi mwenye kitu kizuri, hebu waonyeshe, kwa sababu it's a community, ni jambo ambalo tunalijenga pamoja. Wewe kuwa sehemu ya hamasa au kuwa sehemu ya maendeleo ambayo tunataka ku move forward, au sio? Na jambo lingine, kampuni za ndani pia nilikuwa nazipa hamasa zisupport hizi initiatives, kwa sababu zinazalisha watu ambao tutawatumia. Sasa unakuta kampuni iko ya hapa hapa nyumbani, then inaalika watu kutoka huko abroad, haitaki kusupport local initiatives za developer wa ndani, kwa sababu tukikuza resource yetu ya ndani tutaweza kufanya kazi vizuri. Nimeshuhudia pia, I'm not want to be some objective, lakini kama tukiweza kutengeneza kwanza skills, then ndo tuende kwenye level nyingine ya entrepreneurship, nadhani inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tuwape skills watu wetu. Watu wanamaliza lakini bado unakuwa hauko competent. Kwa hiyo tukiweza kuwajenga, kuwashape vizuri, then waweze kupata support kwenye market ya kimataifa na market ya hapa nyumbani, tuweze kuwa self sufficient. Kwa hilo ni jambo ambalo nilipenda niendelee kulisisitiza. Na haipendezi sana unakuta wageni wanakusupport zaidi kuliko hata wenyeji wako. Charity begins at homes. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nataka nielezee hiyo hapo ili tuyape hamasa makampuni yetu ya ndani na watu wengine ambao wanaweza wakasupport hizi initiatives. Sasa nilikuwa nataka nikwambie kwamba tarehe 3 mwezi wa 12, kama we ni mdau unataka kusupport hizi initiatives, unaweza ukasupport DevFest Dar es Salaam ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Reach out to me, au unaweza kuingia kwenye Twitter handle ya @GDG Dar es Salaam, unaweza ukasupport hizi initiatives na kusaidia initiatives za developers wa ndani ambao tunaweza tukajitahidi na siku jikwamua tukasogea mbele zaidi. Tunataka kuwa mbali zaidi na kuwa hub ya professionals ambao wanaweza wakafanya kazi kimataifa. Umeshuhudia kwamba hata hizi simu za iPhone zinatengenezwa China, zinakuwa assembled China, some sort of that. Kwa ni kwa sababu kule wameenda kuna watu ambao wanaweza ile kazi. Kwa na sisi tunataka makampuni mengine yaje yaweke hapa research center zao na sisi tuweze kutengeneza hivi vitu kuvipeleka huko. Kwa hiyo bosi, soko la ndani na soko la kimataifa tuwe vizuri. Kwa kufanya hivi inaweza ikatusaidia sana. Jambo lingine sasa nilikuwa nataka nizungumzie kidogo hapa ni swala la internet, na lenyewe liko kwenye sehemu ya nini tufanye.
Nilikuwa nimepata experience kidogo ya Rwanda na Kenya kwa sababu nimekuwa na interact na baadhi ya watu. Sasa wakawa wananiambia kwanza kwenye hii issue ya bando inaonekana kama sio issue sana kwao, kwa sababu wana internet ya uhakika ambayo ni fiber ambayo imekuwa distributed kwenda manyumbani kwao, imetengenezwa, tusemaje sijui. Hizo fiber optic zimekuwa supplied kwenye manyumba tofauti ambako watu wanakaa, umeona. Kwa mtu analipia bandwidth na wala hana haja ya kulipia bando. Kwa hiyo hii bando ya internet ambayo anaitaka ni anatumia wakati labda yuko njiani anaenda ofisini, akifika ofisini tena kuna fiber hivyo, umeona. Na kwa upande wa Kenya nasikia network imekaa au fiber optic imesambazwa vizuri, nani Rwanda pia nako fiber imesambazwa vizuri. Na hapa nyumbani Tanzania nimesikia kwamba kuna baadhi ya maeneo fiber na baadhi ya kampuni zinafanya vizuri sana. Big shout out to them, kwa sababu tukipata internet ya uhakika sisi hicho ndo kitu chetu cha muhimu. Ukiwa na computer uwe na internet, basi wewe basi unakuwa uko full. Na saizi pia kitu kingine ambacho nimejifunza kutoka kwa some of the people ambao wanafanya remote work, umeme na wenyewe nini ni changamoto, lakini watu ndio hivyo, anafunga na sola kuhakikisha kwamba hana uninterrupted service ambayo anataka, kwamba mimi nataka nikitulia hapa niwe na internet ya uhakika. Maana sometimes hizi za kwenye simu na yenyewe inapanda na kushuka, mtu akikupigia inakata. Imagine uko kwenye meeting ambayo mtu anaweza akafanya nini, akakukatisha, na huko wazungu washaacha, wako time zone tofauti, umeona, anakukatia afu na sorry bwana, kuna simu ya kawaida ilikuwa imeingia, umeona. Lakini ukiwa una fiber hii internet hapo inakuwa iko fresh, hamna any interruption ambayo inaweza fanya nini ikajitokeza. Kwa ninashauri kwamba hizi kampuni ambazo zimeanza kusambaza zijitahidi sana kusambaza network vizuri, na tulipie unlimited network na speed ambayo tutaichagua kama ni 10 Mbps, 20, 30 Mbps kutokana na package ambavyo mtakuwa mmetuwekea. Kwa hiyo I highly encourage kwamba jambo kubwa ambalo pia linaweza likatusaidia kama developer na investment ambazo zinafanywa na serikali na wadau wengine, mambo hayo ya mkongo wa taifa, nadhani kwamba kusambaza hii mtandao upite majumbani na si hizi habari za bando na nini, inaweza ikatusaidia na kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo anyways, hizo ndo issue ambazo nilikuwa nataka nikupatie. Na nadhani pia unaweza ukanicheck mimi kwenye Twitter @Yesaya Software, na we can extend this discussion. Really niwashukuru sana kwa time ambayo mmenipatia ya kuweza kunisikiliza. Unaweza kusikiliza hii na kuwa invite wengine. Unaweza kucheck pia kwenye podcast, Google Podcast na vile vile Apple Podcast. Usisahau pia kucheki kule kwenye Spotify na usisahau kusubscribe kule YouTube ili niweze kukupatia content kama hizi hapa. Lakini ninakukaribisha tena kwenye event ya DevFest Dar es Salaam ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Tutakuwa hapo tuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Tutakuwepo na hamasa kubwa, speakers wa kutosha. Wewe kama ni developer, nafikiri itakuwa ni nafasi nzuri ya sisi kuweza kukutana, kubadilishana mawazo, lakini pia unaweza kujifunza kitu kipya na kuhakikishia kwamba hautarudi kama ambavyo umekuja. Kwa hiyo wapatie basi wengine hii linki na wenyewe waweze kusikiliza na tuweze kupeana hamasa. Ninatamani au ninategemea kukuona kwa wingi kwa mara ya kwanza kabisa kwenye event kubwa ya developers hapa nyumbani Tanzania, DevFest Dar es Salaam, na sisi tuweke rekodi mpya ambayo tunakwenda kuifunga mwaka huu 2022. Tukutane kwenye DevFest Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Asante na tukutane hapo.